Nikiripotia Nyota TV katika uwanja wa Posta Ground mjini Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.
Asante mwanahabari wetu kwa ukamilifu wa taarifa hiyo. Wakati huo huo, katika kaunti ya Busia, viongozi wa dini ya Kiislamu wameonekana kughadhabishwa na jinsi serikali nchini ama viongozi wa kisiasa wanavyoendesha mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI kwa kuadhibu wale ambao wanaonekana kukinzana na malengo ya BBI. Kutoka Busia na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la maimamu katika kaunti ya Busia, Sheikh Ramadhan Musa, wameelezea kuhofia kwa mienendo ambayo viongozi wakuu wa kisiasa nchini wanatumia kuadhibu viongozi wanaopinga BBI na hata kuwanyang'anya nyadhifa za uongozi ni aibu kubwa kwa taifa la Kenya. Sheikh Musa amesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kufanya uamuzi kuhusiana na masuala ya kisiasa, bali sio kushinikizwa kuunga mkono malengo fulani.
Swala kama la BBI ni swala la kisiasa. Masuala ya kisiasa wakati mwingine huleta mchecheto, watu wakasahau kuwa wao ni jamii moja au wao ni ndugu moja, wakaanza kutupiana cheche za maneno. Haswa jambo hili linasikitisha katika macho ya kimataifa, inaonyesha kuwa sisi hatujakomaa. Ikiwa mimi sikubaliani, mawazo yangu hayanipi kukubaliana na kile unachokisema, isije ikawa ni sababu ya wewe kutaka kunikanyaga, kunikandamiza, kuninyanyasa kiasi ambacho ungelikuwa na uwezo hata ungenifurusha, ungenitoa Kenya. Ikiwa ulinipa majukumu kutekeleza, uliona kuwa mimi ninaweza. Hili jambo moja, kwa nini libadilishe iwe sasa mimi sina uwezo tena wa kutekeleza majukumu yale niliokuwa nimepewa? Kwa sababu kila aliyoko katika mamlaka anataka watu waimbe wimbo wake.
Usemi huo umeungwa mkono na Sheikh Mohamed Ramadhan ambaye amekariri kwa hatua ya kuadhibu wa Kenya kutokana na uamuzi kuhusu mapendekezo fulani ikiwemo BBI ni kurejesha taifa la Kenya katika nyakati za ukoloni.
Sisi ni ndugu na kila mtu ana maoni yake na mtizamo wake, na tumechaguliwa ili tuwakilishe katika sehemu mbalimbali. Nikitoa maoni yangu mpaka nitoe fikira yangu vile ninaona inatakana iwe na niweze kusikizwa, na si nikitoa maoni yangu nikikataliwa, nsiwe nitaingiliwa katika kazi yangu. Maoni yangu inaweza kataliwa, lakini kazi niliyopewa kufanya iwe itaendelea vile vile, niendeshe majukumu yangu mpaka kile kipindi changu kitakapokamilisha.
Kuhusu sherehe za kufungua mwezi tukufu wa Ramadhani, viongozi hao wamewataka Wakenya kuhubiri amani na kusaidia wasiojiweza katika jamii.
Lakini sio siku ya Waislamu tu. Pamoja na kuwa ni siku ya Waislamu, lakini ni siku ya Waislamu vile vile kuwaangalia wale ambao uwezo wao ni mdogo miongoni hata mwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo leo ni siku ya kila mtu katika ulimwengu kujihisi kuwa anashiriki katika sherehe hizi. Haya ni mambo ambayo Waislamu hawakuyazoea, lakini kwa sababu ya kutahadharisha maisha ya Waislamu, na tukiangalia vile janga hili limeweza kutupotezea watu wengi, sio katika nchi hii lakini bali hata katika nchi nyingine kama vile India, unasikia hali imekuwa mbaya, na sisi lazima tuwe waangalifu.
Kama kawaida, hii inaashiria siku ambayo kwamba ni tukufu kwa wale ambao kwamba hawana uwezo. Huwa mara hii hata wanakuwa na furaha, ni siku ya kufurahikia kwa kujumulisha, kwa sababu ndugu zao wanawaangalia kwa kila hali, ikiwa ni kwa chakula, ikiwa ni kwa vazi, huwa wanaangaliwa.
Hata hivyo, viongozi hao wamesema kuwa janga la korona limeathiri pakubwa mfumo wao wa kusherekea ikilinganishwa na siku za hapo awali.
Hili janga la korona lilivyokuja, imetupatia kidogo tukabadilisha zile taratibu zetu za kusherehekea. Hata hapa ibada ilifanyika, inabidi watu wajaribu kuhakikisha kuwa yale masafa ya kijamii yameangaliwa, ili watu wasije wakachanganyana, kwa sababu hatuwezi kujua kuwa nani mgonjwa nani mzima.
Na Waislamu katika wakati huu wa korona, kauli yao ni kuweza kuwajali wale ambao wasiojiweza kwa jamii na kuwapa vyakula na mahitaji mengine ya kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Malala kwa taarifa hiyo kutoka Busia. Mtazamaji, hii leo jaji